So guys, welcome back again to Cyntah to Daily Trends with Cyntah. If you're new here, don't forget to subscribe. So guys, let's talk about Baba Talisha. Nimeona Baba Talisha ametrend tena, and ukiona Baba T akitrend inakuanga ni mambo na most of the times unapata anatrend juu amepost Mama T. Kwenye wajui like Mama T alipass, walipata accident and then akapass, and every year lazima Baba T a celebrate ile tunaitanga death anniversary, na inakuanga on 15th August every year. Yes, naelewa hapo. So alikuja akaandika paragraph pale kwa Facebook. Yeah, aliandika pale, guys, nitawatuma msikue lazy, endeni muone that post. And alikuwa anasema vile ataendelea kumpenda hata bado kwa kifo, atazidi kumpenda. And hiyo kukalia vizuri watu wengine, na sijui ni nini kwa mbaya. Kuna kitu watu hawaelewi, like grief, watu grieve like differently. Vile uta grieve si vile mimi nita grieve. Maybe kwako itakutake 2 years, 2 months, ama hata miaka hata 5 ama forever, like utazidingi kukumbuka ule mtu. So we are different. Na watu wengi wamekosa, like watu wengi wameshindwa kuelewa huyu jamaa. Hmm? Hata kama alipata bibi, sioni like mimi sioni kitu mbaya na yeye kupost like bibi yake mwenye alipasa akimkumbuka, si kitu mbaya, si kitu mbaya. Hata wewe unakumbukanga like labda kama wazazi wako walipass, unaonanga death anniversary date yao ikifika, unaenda unawa celebrate. So on date 15 alikuja akapost, and then watu walimtusi vibaya sana. Wanamwambia, "Oh, it's a time." Yes, na yeye hufanya hivyo. Na anytime anakuja na post, ana post about his late wife, ni lazima watu watamtusi wakimwambia, "Oh, right now at least alienda akaoa tena." So hiyo time before akuja aoe, watu walikuwa wanashinda kumwambia kazi yake ni kushinda akishinda kupost mtu alikufa, aende apate mtu aoe, hata ikumbuka. But hiyo ni kitu huwezi sahau. Hiyo ni kitu huwezi sahaulika. Kupoteza mtu inakuanga kama scar yenye ushakuwa na scar yenye haiwezi isha hata ufanye nini. Hivyo ndo kifo iko. Ukipoteza mtu wako ndo utaelewa. So labda kwa wenye hawajapoteza watu wao huwezi elewa kitu yenye huyu jamaa anapitianga. So right now kuna wife, but bado anaendelea na kupost kukumbuka like his late wife Mama T, na si vibaya. But nyinyi mnakuja hapa kusema vile I respect the current wife, but mimi sioni hapo kuwa na any madharau. Hakuna madharau iko pale, as long as the wife anamuelewa, that's all. Nyinyi ndio mnapayuka. Mbona yeye Mama T saa hii mwenye yuko sasa aongei, asemi kitu? Mbona yeye aongei? But nyinyi ndo mnajua, mnakuwa na ujuaji sana. Mtulie bwana. Hmm? Kama mimi ndo sielewi kitu pale, kwani ni vibaya kukumbuka? Hebu mniambie pale chini kwa comment section. By the way, inaweza kuwa mimi ndio sielewi kukumbuka mtu mwenye labda your loved ones wenye walikufa. Tuseme, wacha nisiweke loved ones, wacha niseme kukumbuka your partner, like tuseme kama ni your wife ama your husband, ukiwa na bibi mwingine ama bwana mwingine ni vibaya? Mniambie pale chini, hiyo ni madharau kweli? Sio madharau? Mi sijui Baba T aliwafanyanga nini, but anyways, we are different, na kitu mnapaswa mwelewe ni that people grieve differently. Yako inaweza kutake 2 months, kuna mwenye itatake hata one month na move on na sahau na hiyo kitu yote. But pia si hao peke yao au wenye wanaongelea hivyo, pia bado kuna wenye wanamsupport ile kitu anafanya, anafanya vizuri. Kuna wenye wanaelewa what is grief, unajua. Na pia mi kuna kitu nasemanga, ina depend na kwenye ulikuwa umeweka ule mtu. Hmm? Ina depend na kwenye huyo mtu kwenye ulikuwa umemweka. Unajua ni watu wachache sana wanaweza fanya kama Baba T. Kwanza hata mbali na story mingi, angalieni mahali aliachiwa ule mtoto. Hmm? After wamepata ile accident, ule mtoto alidevelop a lot of mambo mingi tu, ma complications mingi, akaenda through therapy. Huyu jamaa amekuwa there for that kid. Angekuwa mtu mwingine after burial, hata huyo mtoto angempeleka kwao kwa mama yao, but Baba T hakufanya hivyo. Ni juu alikuwa anapenda mama ule mtoto, ndio akaamua like kubeba mzigo wake. Unaona, mpaka saa hii naona hata watu wengine bado tu kwa comments wakiona Talisha Wanaongea vile wanataka. Hawajui mtoto alizaliwa akiwa normal. Alikuwa normal, akiwa normal, but hizi vitu zote zilimuhappenia later. Talisha hajai zaliwa na hajai kuwa na, wengi wanasemanga sijui ako na autism ni nini nini, ako na disability ama ni nini. Kuna vile watu wanasemanga wenye hawajui story, but naweza kusema hao ni wenye tu wamekuja kwa mtandao juzi juzi, cause mtu mwenye ameishi kwa mtandao na amekuwa akifuatilia Baba T anajua hii story yote, anajua story kuhusu Talisha, anajua story kuhusu na mama yake Malkia. Unaona? So, what can I say? What can I say, guys? Sometimes tuachange tu kuongea kupayuka like bila hata kujua. Bila hata kujua ndio kitu hii maneno yote ifika mahali imefika, kulikuwa aje? Ni vizuri kufanya ile tunaitanga kuinvestigate kitu, at least unakuwa na idea before hata useme kitu. Unajua hizo vitu tuna commenting huku sometimes unaweza dhani ati haidhuru, but unapata ile damage italetea ule mtu ni mingi sana. Ule mtu akikuja asome zile comments, watu ni tofauti. Kuna mtu ataiona na haitamfaa, hakuna kitu hiyo comment itamfanya. Kuna mwingine ataona atashinda tu akifikiria, itashinda tu ikimuhurt. Yes. So instead ya kushinda tukisema vile sijui anashindanga akikumbuka late wife wake, yet ako na bibi mwingine, badala ya focus na the current wife. Tumu appreciate kwa ile kazi safi amefanya. Ustick na ule mtoto through therapy. Through therapy, watu wangu. Si kitu rahisi by the way. Ni wachache sana. So guys, hata niliona juzi by the way, ameanza kuanza like kueleza yule mtoi kitu ilifanyikia mamake. Kitu yenye ilifanyikia yule mtoi ameanza sasa kumuelezea. Ndio asikuje kujua what happened to her mother ati through people, no. Anataka sahi sasa kumwanzisha. Bado mliona kwa video birthday ka baby, haelewi what is death. Haelewi kabisa. Yeye anaenda kusema ati mama alikufa kesho. Like haelewi, but with time ataelewa. With time ataelewa. So what do you think? Do you think ile kitu Baba Talisha anafanyanga ni mbaya kupost huyo bibi yake mwenye alipasa akiwa bado na mwingine ni madharau kweli? Nataka nijue leo. Because ni kitu imekuwa ikihappen every now and then. Every year akikuja a celebrate like death anniversary ya Malkia, lazima watu watampelekesha tu mbio na matusi matusi. So let me know what you think, and kama huja subscribe, make sure you do so, like, share, comment, na tupatane kwa the next one.